Nimekuambia hivi, na ndo maana Harmonize ni msanii bora Afrika Mashariki na Kati na Asia na dunia.
Huyo ndo Harmonize huyo.
Kwa sababu gani? Anatambulika nje. Nyimbo za jamaa yenu anasikiza nani?
Kwa sasa hivi Harmonize amekava kila kona.
Kila sehemu amejishibisha.
Mambo anakohoa tu.
Sasa ya, iko hivyo. Kwa sababu anapiga mashow international. Angalia Mbagala watu wanalia.
Na ile show.
Hey, watu wanaenjoy. Eh? Ile siku kila kitu kilisimama Mbagala.
We.
Sio Mbagala tu. Ile siku Tanzania mzima ilisimama. Mimi wa kwanza hapa.
Ngoja kwanza watu kuna kingola hicho.
Mheshimiwa anapita, mheshimiwa. Unajua tunapiga kazi kwa mheshimiwa huko.
Kingola hicho jamani, kingola hicho.
Tunapiga interview hata vingola mvisikii, mheshimiwa anapita huko. Anaenda kazini sasa hivi. Harmonize kujiita msanii bora sahihi. Kujiita Twiga sahihi.
We, Mbagala ilisimama pale.
Kujiita Bakhresa sahihi. Sio Mbagala, jiji la Dar es Salaam na Tanzania mzima ilisimama. Kama ulikuwa una kingamuzi, watu wamelipia kingamuzi ile siku.
Unacheki tu mwamba yuko hewani.
Wanamwangalia mchizi anachokifanya. Washamwishi, washamiss kitambo.
Harmonize alizungumza kwamba
Mbagala alafu Mbagala nyumbani. Nyinyi mnasema Mbagala kwa Diamond, Diamond nyumbani, Mbagala sio kwao. Diamond kwao Kigoma. Maana yake
twenzetu Mbagala
shobo shobo zake tu kwa sababu atakutoka. Diamond akisema Kibaha sawa. Si ndio njia kwao hiyo? Hii njia kwetu sisi tulikozaliwa. Sisi tumetoka Makondeni kusini. Sasa watu wa Mbagala wameona watu walivyompokea. Sio da live pale. Tunajua alitupiga kampani akatupa da live kipindi hicho, lakini pale sio da live.
za kiemu ile.
Tanzania mzima kila TV hiyo siku kama ilikuwa mbovu ilienda kwa fundi. Dunia mpya. Kumbe dunia mpya bana. Radio. Na wale jamaa wakatili wamechukua wafanyakazi kibao kwa wenzao.
Wametoa online.
Ema Migomba, shout out. Dada yangu kutoka Lindi. Dada yangu kutoka Lindi, Mtanda. Kama mlikuwa mjui, Mariamu Migomba ni Makonde. Mtanda Lindi.
Sawa. Harmonize alizungumza kwamba Mbagala ni nyumbani na hapa ndipo nilikuwa na sota mitaa yote naijua hii, sijui Mbande, Chamanzi.
Studio. Sasa nakwambia studio ilikuwa hapo tu kwa mbele hapo. Sasa je? Kule Harmonize ameuza maji Chinga. Sawa? Amuza kipindi fulani hivi urembo.
Ule kutembeza
Ya kutembeza ule. Sawa? Ashauza sigara. Ashauza biashara ambazo sasa hivi nikukutajia hapo wewe utuamini.
pale pale Mbagala.
Kashauza maji yale 100 yale ya kufunga yale.
Kandolo hiyo.
Kandolo kauza mchizi. Kashazibua vioo. Mwamba yule.
Tafuta jina hiyo.
Kashalala kwenye mabox. Mwamba yule.
Fanyaje?
Kashalala kwenye box, wewe hujalala.
Amelala kwenye maboksi.
Mimi mwenyewe nimekuja Dar nimelala kwenye box. Sasa hivi na shine. Sijafikia nyumbani. Nimekuja kutafuta maisha, nafikia nyumbani. Ukija kutafuta maisha mjini huwezi kufikia nyumbani. Ukija kutafuta maisha, risk maisha, jitoe.
Riski.
Sasa je?
Umekuja dawa unataka kulala pazuri.
We nani? Wakati kuna watu hapa wanaomba poa.
Bwana, tupo hapa na meneja Ding'ano anazungumza kuhusu ile show ambayo Harmonize aliifanya pale Mbagala Zakhem, Dar es Salaam, Tanzania. Nadhani wengi mliona, lakini pia mnaona kabisa hiyo clip inayoonekana hapo kwenye skrini. Harmonize the way alivyokiwasha pale, mashabiki walikuwa wanasema jeshi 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 on the stage.
Harmonize kashachukua mlindi, kashakuwa mlinzi. Ana kisu analinda, apate hela. Atafanyaje sasa? Kwa kama aso, tushaaso sana. Sawa? Kama kuhangaika, tushangaika sana. Ndio maana akajipa zawadi. I made it.
I made it. Nimefanikiwa.
Yani ile maana yake ni zawadi special, yani special, yani special for yeye. Special for yeye, for yeye. Amejiimbia yeye jamani ile nyimbo. Kwa aliopitia mpaka sasa hivi.
I made it.
Acheni ale bata. Acha abadilishe totozi, acha abadilishe anachotaka. Pesa nayo. Kama maisha leo kutajieni hapa ndo ametokea yule. Acheni ale bata.
Sasa tangu mwaka umeanza, msanii gani kapiga show kama ya Harmonize Mbagala?
Bado sijaona. Sio toka mwanzo, sio toka mwaka umeanza. Sema toka mwaka jana. Nimeona mafiasa yayo wale. Kelele tunaluka luka tu. Umeelewa sijui? Kelele tupu. Kelele Tupu. Kelele tupu. Dogo amekifanya nini pale? Lala, watu wanalala. Amka, watu wanaamka. Watu
Kushoto.
Babu vipi? Ah. Mdogo mdogo.
Mambo ya kunyang'anywa.
Nguvu wala kurukaruka kama Masai. Unacheza mziki unavyotaka. Mziki una system bana.
Una bang.
Wewe unarukaruka kama Masai, rafiki yangu umechukua mwanamke.
Kwani kuna wasanii wanarukaruka kama Masai, kama Masai.
Sudan.
Kule Sudani.
Mabomu ya kule kama maharage yanarukaruka na jump jump. Na unajua hilo kitu.
Wewe mwamba kashika game kabisa mziki wa bongo.
Kashika game, kashika kila kitu, kakiweka hapa kipo Konde Gang. Chukua hicho. Watake wasitake, mumheshimu Harmonize. Na hiyo heshima tutaichukua kinguvu tu. Professor George amsikia? Nyimbo yake ile. Anakuambia hiyo heshima utanipa au nipi? Au nichukue kinguvu?
Mambo ya nipe mkono tushindane.
Sasa hivi aseme tupe mkono, tunampa mkono.
Harmonize kama vile alipiga show Mbagala, nadhani wengi waliona. Diamond anaonaje Harmonize kupiga show kali kama hii?
Nasikia alipata pressure siku.
Platina.
Zuchu kwambia wewe ushafanya sana haya. Hebu niandalie show pale pale. Kwa hiyo Zuchu anataka kujibu mapigo.
Sawa.
Anaweza? Kama da live tu alipelekwa yeye akapiga show watu wakwenda.
Nani aliendaga vile kipindi kile?
Si yeye?
Nani Zuu?
Zuu alienda nani?
Mtoto wa Kopa.
Amemwambia hivi niandalie mimi tamasha na mimi nikajibu mapigo. Kwa domo anaandaa.
Tamasha.
Pale pale ataweza? Ataweza kubishana mjomba Kimbulu wakati bosi wake mwenyewe mmewe mwenyewe ameshindwa.
Ile show kama ile ilikuwa ni kali sana eh?
Hivi wewe ulikaa kwa kutulia ukaangalia ile show? Yaani wewe ulikuwepo pale. Ulirudia ile show?
Review.
Sijaona media yoyote ya Tanzania ambayo imeikosoa ile show. Zaidi ya kusema mziki wa Tanzania sasa hivi unamtegemea Harmonize. Makonseti yote, mashow yote, makampuni yote, jambo lao haliendi bila Harmonize. Ndio maana dunia mpya. Harmonize ndo ameleta dunia mpya. Na ikawa mpya kabisa. Tofauti na hapo wangefeli. Kwa hiyo sio dunia mpya tu. Hata ije dunia ya zamani ataitwa Harmonize. Sababu ndio mtu ambaye sasa ana vibe sasa hivi. Na hii makampuni wanataka vibe ili waweze kuuza.
Vibration.
Makampuni kila siku wanataka vibe. Sasa mwamba kapoa sasa hivi.
Mwamba gani sasa?
Huyo huyo ambaye anamiliki kambi za Sudani ya Kusini kapoa.
Wewe Big amepoa sasa hivi.
Sana. Sio tena, yani Mwambino aka Diamond sasa hivi mziki umepepea. Lazima tumwambie ukweli. La sivyo amke alikolala. Ibra, yani Ibra naye. Ibra. Yaani Ibra amekuja kuthibitisha kwamba huu mziki sio kama Wakambale huu. Kila mmoja ni mkubwa ndevu, mdogo ndevu. Lazima mmoja ana ndevu hapa. Sasa dogo janja ndevu zitoe wapi yule? Kamshusha mwenye ndevu zake. Dharau zile. Alafu nyimbo yenyewe inaitwaje? Dharau. Ndio dharau zenyewe hizi. Nyimbo imeshika trending namba 1 sasa hivi. Hayo matikiti yako wapi? Ndio maana nakwambiaje, alikolala amke, iwezekana watoto wadogo kama hao wanampiga mitama.
Bwana, huyu ni meneja Ding'ano amezungumza mambo mengi kweli kweli kwenye PTV Tanzania, au sio?
Shout out.
Tayari kwisha.